Maswali mengi ambayo watu wanajiuliza, timu ya taifa ya China kwa nini imepotea? Timu ya taifa ya China hamna kitu kabisa. Sababu zipo nyingi, lakini moja ya sababu ambayo nimeipata ni kwamba mwaka 2018 rais wa shirikisho la soka la mpira wa miguu China aliwaambia wachezaji wote wa timu ya taifa ya China hawatakiwi kuchora tatuu. Ikiwa una tatuu basi unatakiwa ukafute, la sivyo basi inabidi ujitoe. Wachezaji wengi wakaandika barua ya kujitoa timu ya taifa. Pengine hiyo inaweza kuwa miongoni mwa sababu ya timu ya taifa ya China kuweza kupotea. Jina langu ni Yusuf Katalambula, nipo na Godlisten MURO. Huyu ni mgeni kutoka CAF. Ana cheo gani? Pengine labda yeye mwenyewe anaweza akatuambia. Kubwa zaidi ambalo tunaenda kuliangalia ni mbio za kuwania kiatu cha mfungaji bora. Msimu uliopita Fiston Kalala Mayele pamoja na Saido Ntibazonkiza waliweza kutai, kwa maana wote walikuwa na magoli 16, wakagawana viatu. Safari 17 wakagawana viatu.
17. Yes.
Safari hii tunamuona pale Faisal Salum, Stephane Aziz Ki na wengine wengi. Nisimalize maneno, huyu hapa Godlisten MURO. Bwana vipi?
Bwana Katalambula Mnyamwezi, umenipa ka story kazuri sana. Nimekapenda.
Yeah.
Sasa unajua story yako ya
China.
rais wa shirikisho la soka nchini China alichokifanya kwa players wake na wakajitoa. Ushawahi kujiuliza bingwa wa kombe la dunia 2022 alikuwa nani? Alikuwa Argentina.
Alikuwa Argentina ya.
Kwa staili hiyo Argentina isingekuwa na watu.
Na kwa faida wachezaji wote Argentina na tattoo.
Hivi labda Julian Alvarez.
Nilikuwa najiuliza nikasema ndio huyo, nikasema Alvarez tattoo hana. Nikaenda kuchunguza, kumbe ipo sheria chini ya miaka 18 unatakiwa usichore, na ipo taarifa kwamba msimu huu Julian Alvarez anaenda kuchora tattoo tena shingoni.
Yeah. Okay. Na kwa sababu ile timu ya taifa ya Argentina chini ya kocha Lionel Scaloni, my friend, yani ukifuatilia karibia kikosi kizima, wajomba miili wamegeuza magazeti. Mwangalie Rodrigo De Paul, mwangalie Lionel Messi mwenyewe, mtazame Mac Allister nafikiri kidogo.
Yeah. Kina Makalista.
Angalia hawa kina Otamendi alikuwa anacheza na Romero katikati, huku sio akina Gonzalo Montiel, sometime Nahuel Molina kulia, kushoto sometime Tagliafico ama Marcos Acuna, sogea juu kwa kina Di Maria, yani nani ana gazeti?
Otamendi ya Acuna. Kila mtu yani.
Lakini kuna players duniani ambao wameweza kumanage kukaa katika maisha hayo bila ya kuchorachora miili yao. Mfano mmoja wapo ni kioo kingine cha soka duniani, Cristiano Ronaldo.
Cristiano Ronaldo ya.
Rodrigo Cascante Hernandez, unajua ndo jina refu la Rodrigo wa Man City, anaitwa Rodrigo Cascante Hernandez, kiungo wa zamani wa Atletico de Madrid aka Los Colchoneros, kwa maana watengeneza magodoro, mattress makers.
Rodrigo. Yeah. Madrid. Yeah.
Ye pia hana hizo na wengi tu, lakini ni ndo fashion.
Hana tattoo.
Unajua football huwa kuna watu nawaambia siku zote, kuna watu fulani kwa wanaulizaga, MURO, kwa nini unanyokote unaachaga kale kadude chako? Nikasema mimi sifanyi diplomasia, sio kiongozi wa kisiasa.
Yeah.
Mimi nafanya football. Football ni sanaa.
Sanaa, of course.
Sanaa ni kama music, ni kama uchoraji. Kwa hiyo you have to be artist ukishakuwa mtu wa football. Kwa hiyo wewe artist yako utaifanyia kwenye ndevu, kwenye kiduku, kwenye mwili wako, utajua mwenyewe.
Yeah. Nimeona kijana wetu Brian naye amenyoa kipara.
Kapiga para lake, ukipishana naye baadhi ya maeneo yale yatembea kwa ukakamavu, unaweza ukashtuka. Kwa hiyo ndio maisha
Ina maana gani Brian kunyoa kipara afu kununua jezi ya Mamelodi?
hatari. Labda nafikiri anajaribu kujifananisha na Khuliso Mudau, fullback wa kulia wa Mamelodi Sundowns. Anyways, kastori kale cha China unawaza ingekuwaje? Tuko salama
Yeah.
bwana Katalambula.
Yeah. Moja kwa moja kwanza tuangalie kwanza msimamo umekaaje, labda tuangalie wa kwanza pengine hadi watatu. Kwanza wamepishana vipi magoli, alafu sasa twende tukaangalie nani ana faida kutokana na style yao ya uchezaji, labda pengine kupata nafasi kwa mara nyingi, maana ili uweze kuchukua kiatu inabidi pia uwe unapata nafasi. Kama wewe sio regular, yeah, kama wewe sio regular ni ngumu wewe kuweza kupata nafasi.
Kiatu cha mfungaji. Yes. Kabisa.
Tuangalie kwanza ni wepi ambao wana nafasi hiyo ya kuweza kuwa wafungaji bora msimu huu.
Yes, nafikiri Katalambula, concept ya msingi hapa ni kutazama mbio za ubingwa wa ligi, lakini hiyo inakuwaga ni namba moja.
Ubingwa ya.
Lakini namba mbili mara nyingi inakuwa ni mbio sasa za ufungaji. Unajua ligi wage inachezwa katika visegment. Kuna ile sasa bingwa wa ligi, kuna wanaoshuka daraja, sijui wangapi watakwenda michuano ya Afrika, lakini unajua moja wapo ya segment ambayo huwa haiachwi Ni eneo la ufungaji bora.
Mfungaji bora, yeah.
Yaani nafikiri baada ya bingwa wa ligi, segment inayofuatiliwa sana ungekuwa unaweka zile scale lazima ya ufungaji bora. Ndio maana unaona vita ya Mayele na Saido mpaka dakika ya mwisho watu walikuwa, yani watu wameshasahau ubingwa kabisa, wanawaza ufungaji bora.
Na inaga doubt hiyo. Yeah. Mfungaji bora.
Kuna msimu EPL bwana ulinifurahisha. Pierre-Emerick Aubameyang alikuwa Arsenal, Sadio Mane na Mo Salah walikuwa Liverpool.
Wa Liverpool.
Walimaliza wote nafikiri na goli 22 ule msimu. Wote walimaliza na kiatu. Sasa watu wakawasema yes, ubingwa tunaukosa Arsenal.
Yeah.
Basi Emerick hizi nafasi anazozipata Aubameyang ascore, basi tutoe tu mtu achukue kiatu cha dhahabu.
Yeah. Chukua kiatu.
Kwa hiyo kina mara nyingi waga kinaleta msisimko mwingine kwenye klabu inayotoa mfungaji bora, walau inakuwa inapata cha kujitetea kwenye msimu.
Yeah.
Sasa kwa msimu huu nafikiri mambo yamebadilika. Unajua misimu kama mitano iliyopita mbio za ufungaji zilikuwa zina base kwa wachezaji wanaocheza kwenye position ya ushambuliaji pase. Sio?
Yeah.
Okwi japokuwa anatokea pembeni lakini ni position pase ya ushambuliaji.
Yeah.
Kuna wakati alichukua Bocco mbele ya Mugalu na Kagere.
Nakugeni.
Kuna wakati alichukua Kagere back to back mara mbili.
Yeah.
Kuna wakati alichukua Amis Tambwe.
Istanbul.
Sijui kuna wakati alichukua Msuva na Abdurrahman Musa.
Yeah.
Lakini unajiuliza ni mara ngapi wanachukua viungo wa ndani hapa katikati ya uwanja. Unajua winga ni kiungo, eh? Kina Msuva hawa walichukua, sijui kina Okwi ni viungo.
Yeah. Viungo.
Lakini mara nyingi unakuta kwenye mifumo ya kisasa wanapangwa kama forwards, kama washambuliaji.
Mshambuliaji.
Si ndio bwana Katalambula?
Yeah.
Lakini kupata kiungo wa ndani hapa kwenye namba 6, namba 8, namba 10 ama kwenye double pivot, kwenye central midfield, kwenye attacking midfield.
10.
Ukimwacha Saido msimu uliopita, utajiuliza nani alichukua tena kiatu zaidi ya labda ilivyokuwa kipindi cha Simon Msuva.
Simon Msuva, yeah.
Kwa hiyo utagundua ni muda umekwenda kweli kweli. Na msimu huu unagundua viungo ni kama wanataka kuleta heshima yao, wamerudisha heshima yao kwamba respect this position, kwamba tumeamua sasa kuleta mapinduzi kwenye eneo hili.
Yeah.
Aziz Ki ana bao 13, Faisal ana bao 13.
13.
Utaona anayewafuatia kwa mabao ni Swaibako kutoka Tanga, Waziri Junior Shentembo ambaye King of CCM Kirumba.
Waziri Junior. King of CCM Kirumba.
Miaka hiyo alishapita huko kwenye klabu kama Mbao FC na kadhalika, Young Africans pia amepita.
Yeah.
Lakini akiwa na KMC nafikiri ni miongoni mwa season zake bora za kukumbukwa baada ya ile season yake bora aliyokuwa na Mbao inashuka daraja, lakini alipiga double digit zaidi ya bao 10.
Namba. Yeah.
Ndio maana Young Africans wanachukua player ambaye timu inashuka daraja lakini wao walimchukua.
Wakamchukua. Wanamchukua, okay.
Lakini this season yako na msimu mzuri, bao zake 11. Kwa hiyo tukiongelea players ambao wameshavusha bao 10 na kuendelea, ndo hawa tutawagusa. Chana kina Max ambao ana bao 9, sijui kina Baleke mwenye bao 8 ambaye tayari yuko nje ya ligi yetu. Kwa hiyo utagundua hawa watatu ndo wanaonekana wako hai sana kwenye mbio zao. Na ni kwa sababu moja, anaweza akatokea hajascore mechi moja ama mbili, lakini haijatokea akiwa hajascore labda michezo minne mitano mfululizo. Na akiscore basi game zinazofuatana, tegemea kuna mechi moja atascore bao 2 au atascore hat-trick ambayo imeshatokea.
Mbili, yeah.
Faisal kashascore hat-trick msimu huu dhidi ya Tabora mapema tu mwanzoni mwa msimu. Tabora wakiwa 7 uwanjani sijui 6. Azizi kashascore hat-trick dhidi ya nani?
Na dhidi ya Azam wao.
Dhidi ya Azam mwenyewe.
Yeah.
Shentembo kashascore hat-trick juzi kama unakumbuka vizuri. Kwa hiyo unaona hao ni players ambao wako pale si kwa bahati mbaya, kuna game wakiifuma iko mikononi mwao wanaitumia kweli.
Walitufunga bana.
Yaani sisi kwa kupeleka bwana Katala nishakupeleka kwenye buffet, alafu wewe ndo mambo yako. Ah, mzee wangu usinitanie. Na swaumu ishaisha tena mzee wangu, uko kwenye mida yetu ya magharibi.
Anachagua tu. Ah. Eh.
Ah, usinitanie. Kwa hiyo utaona wao kuna game wakizipata kweli lile buffet wanalifanyia kazi. Kwenye sambusa nitabeba, kwenye tambi nitabeba, kwenye rojo nitabeba. Ndo yale magoli ambayo unaona sasa yamewafikisha pale. Na kinachofurahisha wakati mbio za Fei na Azizi zinaendelea, Fei amekwenda kuequalize mabao na Azizi kwenye mechi against Young Africans. Yaani against timu ambayo imemtoa mpinzani wake kwenye mbio za kiatu. Kwa hiyo kikubwa hapo utaangalia, je, consistency yao ya ufungaji ikoje? Probably kwa Azam FC straightforward, tukianza kwa haraka utaona ndio mfungaji wao wanaomtegemea kwa hivi sasa.
Mtegemea
Baada ya sakata la Prince Dube kuwa somehow anaweza kuwa yuko nje ya kikosi, hawezi kuwa tena kwenye mipango ya Yusuf Dabo baada ya kuwa ameshatoa barua ya wazi, kila kitu kiko wazi, sio hakuna tena cha kujificha kuhusu Dube.
kila kitu ya
Kwa hiyo it's obvious mpaka huu msimu unaisha, Ni ngumu tena kumuona Dube akimaliza.
Yeah.
Kwa hiyo probably unamuona hata Dube akiwa ndani ya kikosi bado ni Faisal Salum ambaye alikuwa anaibuka kichwa juu katika games nyingi. Kwa hiyo utamuona consistency yake na team imemruhusu kuwa faza kwenye eneo hilo. Hata jana anafunga bao la ushindi dhidi ya Young Africans, bado unamuona ni player ambayo anabeba matumaini ya timu.
Ya timu.
Akiwa hai kwenye mchezo, akiwa active kwenye mchezo, unaiona timu ina flourish kupitia yeye, sio?
Yep.
Lakini utamgusa Aziz Ki ambaye the same thing, Young Africans msimu huu imekwenda na strikers karibia wanne na wote wameshindwa kuflourish katika time ambao walitarajiwa kufanya na mahitaji ya timu.
Mahitaji ya timu.
Walianza msimu na strikers watatu, Mzize, Musonda na Hafizi Wonta Konkoni.
Konkoni, yep.
Lakini Konkoni leo hii hayupo tena kwenye kikosi cha Young Africans baada ya kuwa hawakuridhishwa na kiwango chake, amepelekwa kwa mkopo.
Hayupo.
Labda nafikiri msimu ukiisha tutajua, tutapewa listi wachezaji hawa wapo, hawa hawapo, kwa sababu bado ni mchezaji wa Young Africans.
Nini kinaendelea?
Utamgusa Gede ambaye ndo alikuja kureplace eneo ambalo ameacha Hafizi Wonta Konkoni.
Hafiz Konkoni.
Bado unaona naye mbio zake ni za kinyonga. Atascore kwenye game chache, lakini mfululizo wa game 5 6 usimtegemee kwenye game 4 atascore kati ya 5 au game 6 kati ya 7 atafunga mabao.
Yep.
Kwa hiyo utagundua bado shughuli ya upachikaji wa mabao kwa Young Africans, ukimtoa Pacome mwenye bao zake nafikiri 7, Max mwenye 9, shughuli inabakia pia kwa nani?
Kwa viungo sikie.
Kwa Aziz Ki. Na mtu pekee ambaye amekuwa anakuja sasa hivi unaona ana compliment eneo la mabao ni kijana kutoka Zanzibar, kwa maana Mudathir Yahya.
Yeah, Mudathir.
Kwa hiyo bado utamuona speed hii tunaicalculate vipi? Tunacalculate speed yao kulingana na kilichotokea msimu uliopita. Msimu uliopita mechi zote 30. Hapa Staji Mayele alicheza ngapi? Saido alicheza ngapi? Kwa sababu wote hawakucheza mechi zote 30 kamili. Lakini mpaka msimu unaisha wa mechi 30 walikuwa wamescore bao 17 17, sio?
Yep.
Lakini msimu huu ndo kwanza Yanga ana mechi 20. Ndo kwanza Azam ana mechi 21.
21.
Lakini tayari hawa watu wana bao 13. Manake ni bao 4 pungufu kuwafikia walio score kama top scorers msimu uliopita.
Msimu uliopita. Yeah.
Bao 4 tu zimebaki. Lakini Azam ana michezo 9 mbele, Young Africans ana michezo 10 mbele. Kwa hiyo unaweza ukaiona taswira ilivyo kama kweli defense ya timu pinzani, midfielders katika eneo la defensive midfielders ya timu pinzani hawatatengeneza mkakati mzuri wa kuzuia mpango kazi wa kina Azizi na Fei kuendelea kuscore, huenda wakafikisha hata bao 20 msimu huu, kwa sababu moja tu ya ile fact kwamba anaweza asiscore leo, ila kesho akifunga anafunga 2, anafunga 3.
Mbili, yeah.
Kwa hiyo utaona kasi yao. Na wao sasa, unajua kingine kinachokuja Katabura, records hizi tunazoziona na takwimu tunazoziona msimu huu ni jambo moja, lakini ni jambo lingine mentality za hawa players. Hawa players mentality zao, fikra zao unajua zimeshakuwaje? Msimu huu zishakuwa ni kwamba sisi ndo wakombozi wa timu zetu.
Yeah.
Kwa hiyo utawatarajia kuwaona mara kwa mara wakiwa kwenye box lako.
Kwenye box.
Faisal ashascore kwenye box nafikiri takriban bao 8 mpaka 9. Similarly kwa Aziz Ki kashascore karibia bao 10 ndani ya box.
Yeah.
Kwa hiyo ni watu kwa sababu wameshakuwa na mentality kwamba timu zetu sisi ndizo ambao tunaenda kuzibeba kwenye namba za mabao. Maana yake ni moja, hautawakosa karibia na lango lako. Na as much as wanavyosogea karibia na 18 yard kwenye zone number 14, kwenye zile zone za karibu na lango lako, 14, 15, 16, ndivyo ambavyo watakuwa better. Kitu kingine ambacho kinawabeba, hata wasipofunga mabao ya set pieces, I mean mabao ya open play, move ya kawaida, imepigwa pasi hapa, imetoka, imeenda pembeni, imepigwa cross, wamescore, bado wanaweza kuscore kwa mipira iliyokufa.
Ya open play. Iliyokufa.
Unajua kuna advantage sana kwa player anayekimbizana kwenye eneo la kiatu au anayepambana kuongeza takwimu bora za mabao kwa timu yake, akiwa hana namna moja tu ya kufunga bao. Unajua player bwana paka awe kwenye boksi, ipigwe cross, acheze header, ndo anascore mabao, anatabirika, anakuwa predictable.
Yeah.
Yaani najua tu huyu akijaga anafungua mlango huu, nikiuziba ule nimemaliza.
Nimemaliza.
Lakini hawa ni players ambao wana score kwa mashuti, kwa maana long range goals. Ni players ambao wanaweza wakapress ndani ya boxi. Ni players ambao wako clinical, yani kubadilisha nafasi kati ya 2 wana score 1 ama kati ya 10 wana score 8 ni kawaida. Lakini kitu hatari ndo zile set pieces ambazo either zinatokea nje ya box ama ndani ya box, kwa sababu penalties ni good penalty takers, fouls ama free kicks ni good free kick takers.
Yeah. Free kick.
Kwa hiyo hicho kinaweza kuwa kinakuongezea, lakini zaidi sana ni wanakutana na nani? Timu nyingi ambazo zimebakia kukutana nao ni ukiwatoa Simba, kumbuka hawa wote wawili Azizi na pamoja na Faisal, Timu pekee ambayo unaona ya daraja la ushindani wa juu ni Simba tu waliobakia kumalizana nao katika raundi zote mbili.
Yeah. Na Faisal.
Lakini utagundua wanabakia na timu nyingi ambazo kuna zinazojipapatua zishuke daraja, kuna ambazo waga hazinaga cha kupanda daraja, amini cha kuchukua ubingwa wala kushuka, wako pale katikati.
Wala kushuka. Kati pale.
Lakini pia itategemea na, unajua football miongoni mwa zile character tano za mchezaji bora, kuna moja inaongelea mindset, kwamba kwenye mindset kuna vipengele vingi, lakini mojawapo inasema football is a game of we and not I, kwamba mchezo wa mpira wa miguu ni mchezo wa sisi na sio mimi, maanake sio wa kibinafsi.
Mimi ya.
Je, hawa wengine wanao company kwenye timu zao, kwa maana players wanaocheza nao wanatengeneza nafasi nyingi kwa kiwango cha kutosha kiasi gani kusaidia hawa kina Faisal, kina Azizi kuendelea kufunga mabao.
Cheza na
Utagundua kila eneo katika hizi timu mbili wana assistance nzuri sana ya mabao kutoka kwa players wengine.
nzuri.
So Fei anacheza na Kipre. Kipre ni mtu ambaye anaweza akatengeneza dribbling ya mita hata 40 mpaka 50. Sio? Hata jana umeona akatengeneza bao la kwanza kwa Sila.
Yep.
Umeona movement zake, runs zake zinatengeneza corridors nyingi sana kwa Fei kuwa kama mtu free kupress. Jibril Sila ni chances creator mzuri. Idi Nado, sawa?
Yep.
Ayubu Lianga hapa nyuma kina Yahya Zaidi.
Ayubu
Kwa hiyo utaona ana chance kubwa sana ya kuendelea kufunga. Njoo kwa upande wa Young Africans kwa Aziz Ki. Ana hawa kina Pacome. By the way ni amepata majeraha jana, lakini still anaweza akafanya kwa ubora kama anarejea.
Majeraha.
Una Max, sio? Una Mzize, una huyu Mudathir Yahya. Still wote wanaweza kucreate nafasi kadi ambavyo.
Mudathir Yahya.
Kwa hiyo uzuri wao tu ni mmoja. Kinachonipa nguvu ya kuamini wanaweza akafika bao 20 msimu huu.
Yeah.
Kama sio 20 watazivuka 17 zilizofungwa msimu uliopita. Fei ya kutoa assist yoyote, sivyo?
Ya kutoa assist ya.
Alifunga tu bao.
Alifunga tu goli.
Lakini bao lingine la Sila lilitokana na pasi ya ndani ya Kipre ambayo ilikuwa ina mgongano gongano na defenders wa Yanga kina Kibabage, akasmash mpira pale. Lakini Azizi utamwona amecheza michezo michache kuliko Fei. Ana rate nzuri sana. Lakini similarly hata upande wake wa assist bado ametoa assist nyingi sana. Kwa hiyo still bado unaona ukisema nani moja kwa moja football inabadilika mzee.
Yeah, of course.
Ataipata game Fei ambao Azam ameshinda bao 6 akascore 3. So umeona anashuti kwa haraka kwenye graph.
Kwa haraka, yeah.
Ataipata game Azizi imemkalia upande wake akascore 3, anashuti kwa haraka.
Akascore.
Kwa hiyo hawa wapinzani waliobakia dhidi ya Fei na Aziz Ki, kwa maana timu zilizobakia kwenye msimu huu kumalizana nao, ndo zitatupa determination. Zimetengeneza mpango wa kuzuia wa score ama ndo zinatoa mwanya mzuri wa wao kuscore. Lakini hawa wote wawili kama watakosa kiatu msimu huu, basi kutakuwa kuna surprise kutoka kwa player mwingine, aidha ndo kina Shentembo na kadhalika.
Yeah. Wakati Saido Ntibazonkiza anachukua kiatu msimu uliopita, Simba Sports Club waliamini kwamba tayari sisi kuchukua ubingwa wa ligi inakuwa changamoto. Walichokuwa nakifanya wao ni kwamba Saido akawa kama anatengenezewa, maana faulo zote akawa anafanya yeye, na alivyochukua kiatu kweli walishangilia. Naiona Azam bado mbio za ubingwa zipo, lakini wana nafasi ndogo sana Azam kuchukua ubingwa.
Kwa gap la points.
Yeah, kwa gap la points.
Yeah.
Uoni Azam nao wakaamua kutengeneza mpango kwamba Faisal Salum sasa huyu hebu achukue kiatu walau na sisi tushangilie, kwa sababu pia walitolea mfano hata Arsenal the Gunners baada ya kuona hatuwezi kuchukua ubingwa, basi chukua kiatu ili tuenjoy.
Ama na sio kwa Emerick Aubameyang juzi, hata msimu ambao ndo ulikuwa wa mwisho kwa Robin van Persie.
Yeah. Van Persie, yeah.
Van Persie anatumikia Arsenal msimu wake wa mwisho nafikiri ilikuwa ni 11 12, alikuwa top scorer japokuwa Arsenal haikuwa bingwa, na akaenda Manchester United msimu wa 12 13 akachukua ubingwa na kuwa tena top scorer.
Of course. Yeah.
Yes.
Huoni hili likifanyika kwa Azam na ikawa advantage kwa Feitoto labda kuchukua kiatu?
Hapana, nafikiri mpango wa timu mara nyingi sio kutengeneza nani kuwa na idadi nzuri ya mabao, ni kutengeneza timu kupata matokeo mazuri, ni kutengeneza timu kutengeneza idadi nzuri ya mabao, si kwa player mmoja. Wakati mwingine huwa inatokea tu kwa chemistry ya wachezaji, kwa muunganiko wa wachezaji uwanjani, kwa namna ambavyo tayari wamesha adapt movement za player mmoja mmoja, position player huyu anakuwa wapi, ambayo hiyo tunasema ni combination ambayo mwalimu anaisuka kwenye uwanja wa mazoezi.
Yeah.
Lakini nikwambie tu goli linakuja automatically. Miongoni mwa vitu kwenye football ambavyo wataalamu wa ile total football, ile mfumo wa football ambao uliasisiwa zamani na Waholanzi, Kupitia Rinus Michels, baadaye ukapenya penya kwa kina Johan Cruyff, ndo hao kina Guardiola leo wameufanya umekuwa modern tu tunaona, lakini ndo hiyo hiyo total football wanaofanya kina Guardiola. Lakini wanasema miongoni mwa vitu ambavyo vinaaminika kwenye ile falsafa ni kwamba goals are coming automatically. Yani tunasema magoli yanakuja automatically, yani si kitu ambacho unakiplani, lakini kile unachokifanya kulielekea kulipata bao ndo hizo steps zinazotengeneza bao, lakini bao ni kitu kinachokuja automatically. Mabao yaliyofungwa jana kwenye mchezo wa Azam na Yanga yote matatu ni unaona kabisa ni kitu ambacho kinakuja automatically, lakini kinapikwa.
Kinakuja automatically, yeah.
Ndio maana coaches wanakwambia tunafundisha kuitoa timu kwenye build up kwenda kwenye progression, kwenda kwenye creation, kwenda kwenye finishing. Eneo la finishing ni individual brilliance, ni utashi wa mchezaji mmoja mmoja. Kwa hiyo hata hichi kinachotokea huwezi ukatabiri moja kwa moja na huwezi ukasema Azam watatengeneza mpango wa kutengeneza top scorer kwa maana ya Feisal, labda kujibu mapigo ya mambo mengi mengi ya usajili na nini ambayo yamekuwa yakitokea, lakini mchezaji mwenyewe yuko efficient, yuko na ufanisi wa kuconvert, kwa sababu unaweza ukatengenezewa hata chances 10, kama una convert moja kati ya 10 na mwenzako anatengenezewa 5 ana convert 3, nani atakuwa better?
Yes.
Probably yule anayetengenezewa 5 ana convert 3.
Atakuwa better, yeah.
Yeah, yes.
Yes, ni Godlisten MURO huyu ambaye tumezungumza kuhusiana na nani anaweza kuwa kinara wa mabao na akachukua kiatu hiko. Lakini kuna kitu kidogo ambacho hatujakigusa, ni sheria mpya ambayo imewekwa. Msimu uliopita kulikuwa na changamoto kidogo, magoli yamefanana au sijui ana magoli mengi ya penalti, ana assist atapewa nani, mwisho wa siku akapewa wote. Msimu huu nafikiri atakuwa mmoja na wataangalia ni nani ambaye ameshinda magoli ambayo akuwa na penalti nyingi na bao mengi ambayo hayana penalti
Yaani mabao mengi ambayo hayakuhusisha idadi kubwa ya penalty goals.
ya penalti, yeah.
Yeah.
Mpaka sasa hivi nafikiri Feisal Salum pamoja na Aziz Ki wana uwiano sawa wa kupiga penalti. Kwa hiyo bado mtanange ni mkubwa kweli kweli. Jina langu ni Yusuf Katambula, nilikuwa naye Godlisten MURO. Hii ni Data Sports TV.